Ni lile ambalo ma uhditha, ni jambo ambalo limezushwa, fi din, katika dini. Ma uhditha fi din, ni jambo ambalo limezushwa katika dini, min ghairi dalilin, bila ya dalili yoyote. Na taarifu hii ina maandiko ya kisheria inayounga mkono kama katika ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liwe jambo limezushwa, limeegemezwa kwenye dini na halina dalili. Miongoni mwa hadithi ni hadithi ya Irbad ibn Sariya As-Sulami radhiyallahu anhu. Katika hadithi hii akabainisha, katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno ambayo yanaunga mkono maana hii inayotajwa na wanachuoni, maana ya bid'a, kwa sababu ndani yake kuna maneno wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwa hiyo ma uhditha wa kulla bid'atin dalalah. Imepatikana kwamba jambo lililozushwa, tahadharini na mambo ya uzushi, likataja jambo la kuzua likatahadharishwa katika hadithi hiyo. Kadhalika katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha, ikabainisha kuzushwa kwenyewe kwenye dini. Yeyote mwenye kuzusha fi amrina hadha, katika jambo letu hili, katika dini yetu hii, jambo lenyewe limezushwa alafu likaletwa kwenye dini, hayaingii mambo ya kilimwengu. Ma laisa minhu, lile ambalo halimo kupitia maandiko ya kisheria, halina ushahidi, kwa sababu lililokuwemo ndio limo tayari lina ushahidi wake, ima litaingia katika njia ya umum au khusus, litahusishwa au kwa ujumla, kwa njia ya kuenea litaingia. Lile ambalo halimo ndio halikuwemo kwa mujibu wa maandiko, na hivyo ndivyo walivyoelewa maulama tangu hapo mwanzo, kama tutavonukuu biidhnillah. Kwa hiyo utaona hadithi hizi zinaunga mkono ya ile taarifu ambayo tumeitaja. Kadhalika maneno ya alulama, maulama wakitoa maelezo utaona wanaunga mkono maana ile, kwa sababu ndio zinavyofahamikwa dalili, hadithi zinafahamiwa hivyo, kama vile anavyosema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika Jami'ul Ulumi wal Hikam, qawluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kullu bid'atin dalalah, kila bid'a ni dalala, ni upotevu. Min jawami'il kalim, ni katika jawami'il kalim, maneno machache lakini yana maana pana. Hayo maneno yamezungumzwa ni machache tu, lakini hapo pana maana pana sana. La yakhruju anhu shay'un, hakitoki kitu chochote katika chenye kuzushwa katika dini. Kila bid'a, unaona maneno machache, lakini hapo itaingia kila lenye wasifu wa kuzushwa katika dini lisilokuwa na dalili. Wa huwa, na hadithi hiyo pia shabihun biqawli, ni yenye kufanana na ile kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man ahdatha, mwenye kuzusha katika dini, katika dini yetu hii, jambo ambalo halimo. Hizi zinafuatana. Akasema fakullu man ahdatha shay'an, yeyote atakayezusha jambo lolote, wanasabahu ila din, na akaliegemeza kwenye dini, amezusha jambo akaliegemeza kwenye dini, walam yakun lahu aslun min ad-dini yurja'u ilayhi, na likawa halina dalili yoyote katika dini ambayo inarejelewa kwa jambo hilo, fahuwa dhalalatun, hiyo ni dhalala, ni upotevu, wad-dinu minhu bari'un, na dini iko mbali na jambo hilo. Amezusha alafu akaegemeza kwenye dini kwamba kuna thawabu, ni ibada, anaabudiwa Allah, na halina dalili, litaingia chini ya nususi zile ambazo tumetangulia kuzitaja. Ibadallah, enyi waja wa Allah, Maana hii ndiyo maana ambayo wanawachuoni wanaieleza, kama nilivyotaja maneno ya Ibn Rajab, kadhalika kuna maneno ya Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wal muradu biqawli katika Al-Fath, na muradi wa kauli yake kulla bid'atin dalala, makusudio yake ni nini? Ma uhditha wala dalila lahu min ash-shar', ni lile ambalo limezushwa na halina dalili katika sheria, bitariqin khasin wala amin, kwa njia ya kuhusishwa kwamba ina dalili yake maalumu, wala katika umumi kwamba labda itaingia chini ya dalili fulani au umumat ya kitu fulani kilichotajwa katika mambo ya ibada. La, jambo hilo ndo ambalo linasema bid'a. Bali maana pengine akasema wa hadha alhadith man ahdatha, akaieleza ile hadithi man ahdatha. Sasa ya pili, ma'dudun min usuli alislam, hii inazingatiwa ni katika misingi ya Uislam, wa qa'idatin min qawaidi, fa inna man ikhtara'a fi ad-din, kwa sababu mwenye kuvumbua jambo katika dini akalizusha, ma la yashhadu lahu aslun, jambo ambalo alishuhudiwi na dalili yoyote, min usulihi, au msingi katika misingi ya dini ambayo ni Qur'an na hadith, alifahamiki hata kwa maswahaba, fala yultafatu ilayhi, jambo hilo halizingatiwi kwa sababu ni jambo ambalo limezushwa kwenye dini na halina ushahidi. Na hapa asiye mtu akasema jambo la uzuri, kwa sababu ukiangalia katika bid'a, sijui kama mpatikana mtu ambaye ameshaleta bid'a akasema hii mbaya katika zile ambazo hazina thawabu, kwa sababu asili yake mtu anaweka jambo akitarajia ujira, haliwezi kuwa baya. Na kama itakuwa ni jambo tu kama Alimamu Shaukani rahimahullah anavyosema, ikiwa dini imekamilika alafu wale waliokuja wakazusha jambo lingine, ima watakuwa wanatuhumu kwamba dini haijakamilika na jambo hilo litapelekea kwenye kufuru, au itakuwa wanasema jambo hili si katika dini, ni mambo tu. Hasa basi itakuwa ni upuuzi. Kwa nini ufanye mambo ujitaabishe vyote na wakati haina malipo yoyote? Ni mambo tu ya kufanya mtu ni hayana ujira, utakuwa umefanya nini sasa? Kwa maana wenyewe tumeamua tukulifanya, hatutarajii thawabu. Kwa lipi sasa? Atakuwa anasema unapoteza muda pia, tafuta jambo lingine